Kwa kuwa samaki kama nilivyosema awali wanauzwa bei ya chini, bei ambayo ni dhaifu, haimnufaishi mvuvi na gharama kubwa anayoitumia kuhakikisha kwamba amempata samaki huyo. Pili, juu ya hili ni uwezeshaji wa soko kupanuliwa ili walau hewa ziwe za kujitosha na huduma ziwe zinawekwa katika mzunguko unaolingana na population ya watu wanaofika kwa siku kwenye mialo hii.
Changamoto zetu ni baadhi ya wavuvi wengi kukosa vyombo ambavyo vinaweza kupambana na hali ya sasa kutokana na mahitaji ya kiuvuvi. Lakini vile vile pia changamoto zilizopo ni mitaji ya wafanya wa biashara ambao wako ndani ya kijiji chetu. Kutokana na uwezo mdogo wa mitaji, bado changamoto hizo wanakutana nazo. Lakini pia changamoto hizo nyingine zinajitokeza masoko ya uhakika, wanunuzi wa kama dagaa na baadhi ya samaki, wengi wanunuzi wanaokuja wanakuwa na tabia ya mikopo na hatimaye kuwapelekea wafanyabiashara zetu kuwa wanajaribu kupoteza pesa zao. Lakini ukiangalia soko tuliokuwa ambalo linaonekana nyuma yangu hapo, soko hili limejengwa kwa nguvu za wananchi wa kijiji cha Zingibari. Limejengwa kwa takriban miaka 22 kidogo kidogo mpaka hapa ambapo limefikia. Soko halina uwezo kutokana na wateja waliopo. Mahitaji ni makubwa mara tatu zaidi ya soko tulilokuwa nalo. Kwa kuwa soko letu hili lilijengwa kienyeji zaidi. Kila nafasi ya nyanja ya maendeleo, kikubwa ni kupambana na umaskini. Tunaomba soko letu kama linavyoonekana, sisi tuna zaidi, kwa sababu siku za minada inapofumuka tunakuwa na zaidi ya watu 300, 400, 500. Lakini soko hili lililopo uwezo wa kuhudumia sio zaidi ya watu 60, 70. Kwa hiyo na soko limekosa miundombinu kama vile vyoo ambazo ni changamoto kwa ulimwengu wa sasa. Kukosa vyoo ni tatizo. Lakini barabara yetu hii ambayo inatoka barabara kuu ya lami ya Tanga Horohoro kuja sokoni ni mita zisizozidi 200, lakini wakati wa mvua barabara hii haiwezi kuingia magari, jambo ambalo inatuletea changamoto kuweza kuliboresha soko letu. Kwa hiyo hii barabara napo itakapokuwa imepata ufadhili, inawezekana tukapata ufadhili kupitia wilaya, basi ingekuwa ni jambo ambalo sisi kama wakazi wa Zingibari.